Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course nakuwa nasogezeana mavitu ambayo yanachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo nakusogezea kitu ambacho of course kimeweza kuwastaajabisha idadi kubwa ya watu na kimeweza kutokea kipande cha Marrakesh pale Morocco. Kumbuka kwamba moja kati ya superstar kutokea hapa 255 aliweza kurepresent Bongo Flava katika level za hali ya juu sana kwenye usiku wa tuzo za CAF pale Awards, na si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course aliweza kutua kipande cha Morocco pale eneo ambalo linaitwa Marrakesh, ambayo of course aliweza kupata nafasi ya kuwa ni headline wa kuweza kuperform au kufunga show kwa upande wa wasanii, na of course kwenye stage aliweza kutoa performance ya hali ya juu sana kwa kuweza kudondosha ngoma zake tatu ambazo of course zimekuwa zikifanya vizuri sana nje ya mipaka 255. Na hizo ngoma bwana si zingine bali ni Yope, lakini pia aliweza kudondosha goma la Shu na goma la Komasava, ambayo of course ni moja kati ya mahiti ambayo amefanya vizuri sana duniani kote na kuzidi kukubalika kwa idadi kubwa ya watu. So kuna moja kati ya kitu ambacho kimeweza kushangaza watu wengi sana, na hii imekuwa ni tabia ya superstar huyu ambaye ni Diamond Platnumz kuweza kuonekana kwamba kwenye swala la fedha bwana au vitu vyake personally amekuwa ni mtu ambaye of course amekuwa ni bahiri kweli kweli, yani amekuwa na nidhamu ya hali ya juu sana kwenye masuala ya fedha, lakini pia na vitu vyake binafsi. Na hii ikoje? Kwa sababu si mara ya kwanza kitendo hichi kuweza kutokea. Hii ni mara ya pili au ya tatu kuweza kutokea, kwa sababu tuliweza kuona for the first time bwana alishawahi poteza kofia yake au cap yake ambayo alikuwa ameivaa alipokuwa anatoka kwenye duka la Airtel, na of course kulingana na kwamba ni superstar mkubwa, watu wengi wanataka kumuona na vitu kama hivyo. So pale ambapo watu katika kumkumbatia na vitu kama hivyo bwana, kepi yake iliweza kuchukuliwa na aliweza kuwasha moto mzito sana kwa bodyguard wake ambaye anaitwa Onesmo, mpaka akihitaji kwamba ile iweze kurudi kofia yake, ndipo ambapo ataweza kutulia na vitu kama hivyo. Lakini pia tukaweza kuona kwenye goma ambalo liliweza kuachiwa, of course aliweza kushirikishwa na Jinako ambaye anaitwa Commando. Kuna moja kati ya koti ambalo alivaa lina rangi fulani nyekundu na vitu kama hivyo. Ni aina ya koti ambalo aliweza kulivaa, ni lile lile koti ambalo aliweza kulivaa kwenye video ya Tetema ambayo alifanya na Rayvanny, ambayo of course iliweza kutoka way back sana sana sana. So hiyo inaonyesha kwamba ni mtu ambaye ni bahiri sana au ni mtu mwenye nidhamu kubwa sana kwenye vitu vyake au fedha zake. So usiku wa jana bwana, usiku wa tarehe 16 kwenye CAF Awards alipotoka kuperform performance yake pale stejini, aliweza kuacha miwani yake ambayo of course aliweza kuinunua kwa gharama kubwa sana, ziona kwamba ni mtu ambaye ananunua vitu OG na vitu kama hivyo. So baada ya kutoka stejini bwana pale akiwa naweza nikasema nyuma ya stage, alianza kuiulizia miwani yake akihitaji kuweza kuipata. So wakati watu wanategemea kwamba kutokana na brand yake kubwa ambayo yuko nayo huenda angepitiliza kuondoka na vitu kama hivyo, angeiacha hiyo miwani na vitu kama hivyo, alirudi kutaka kuitafuta miwani yake, na of course aliipigania mpaka akaweza kuipata, then akaweza kuondoka. So hiyo tabia imeweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo Diamond Platnumz bwana amekuwa na nidhamu kubwa sana katika vitu vyake, na hii pia ndio ambayo inamsababisha pia aendelee kukua zaidi na kufika katika level za hali ya juu sana kila siku. So je, jiulize wewe personally kwamba kutokana na kwamba ukiangalia show tu ambayo ametoka kufanya ya kuperform pale CAF Awards, huenda almost amelipwa milioni 400, kwa sababu right now price yake imepanda ni dola 150,000 kama na 50,000 hivi, ni kama milioni 400 plus ambazo anakuwa analipwa. So hiyo inakupa direction gani ya kuweza kuonesha kwamba ni mtu ambaye anapokea fedha nyingi sana ukilinganisha na bei ya miwani ambayo ameweza kununulia, ni kwamba ni bei ndogo sana ukikompea na kiasi ambacho ameweza kukiingiza, lakini bado ameendelea kufukuzia miwani yake ile. So lazima ujiulize kwa upande wako, je, ikitokea mess kama hiyo kwa upande wako ukiwa na maokoto mengi au pale ambapo unakuwa na maokoto mengi, huwa unakumbuka vitu ambavyo of course uko navyo kama vile miwani na vitu kama hivyo, au unaviacha na kuendelea na mitikasi mingine kwa sababu unaamini uko na maokoto mengi. So hiyo ni kitu ambayo of course imeweza kutrend na kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.